Akataka barua katika kuhani ili anapofika kule au anafanya kazi yake bila wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia katika mji wa Dameski, yaani kuwa hakuna mtu mwenye anaweza akamstopisha katika ile kazi ambayo ameiendea kule. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akaendea kuhani, akataka kumpatia barua, akamwambia, "Bwana mkubwa, nataka barua niende kule nchi ya Dameski ili niende kufanya kazi yangu." Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watu walikuwa pamoja na yeye na walikuwa wana appreciate matendo ya huyu bwana. Jamaa akapata barua kwenda nchi ya Dameski. Bwana Yesu asifiwe. We just imagine kuna mtu anakuja kutoka from nowhere, anakuja katika nchi yenu kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna chochote ambacho mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu ambao walikuwa wamejua tayari matendo ya Sauli. Haleluya. Hata walipojua ya kwamba Sauli anaenda katika mji wa Dameski, wakajua huko kutanuka. Amen. Sauli mbali na kuwa alikuwa mwanadamu, roho yake ilikuwa ya mnyama, kwa sababu shetani alikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. So shetani akawa anamtumia Sauli vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akamtumia Sauli vibaya. Kazi yake ni kutafuta wale ambao wanamwabudu Mungu ama wanafunzi wa Mungu na kuwatesa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Biblia inasema ya kwamba akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii na kuwaleta, akiona watu wa njia hii waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hata